A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chetu hiki muhimu kabisa, kipindi cha kuzungumzia mambo ya kihistoria, ukipenda Mene Mene Tekeli na Peresi, kipindi ambacho leo tunakwenda kuzungumzia sehemu ya pili ya historia ya maisha ya Bwana Yesu iliyojaa utata inayopatikana ndani ya Biblia. Leo tunakwenda kuzungumzia historia ya utata iliyogubikwa au iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu inayopatikana ndani ya Biblia. Nia na madhumuni ya kuzungumza mada hii na malengo ya msingi ya kuzungumza mada hii, mpenzi mtazamaji wangu, ni moja tu, ni kujaribu kukupa elimu ili upate kutambua kwamba Bwana Yesu anatakiwa aaminiwe katika sura ipi. Tumwamini Bwana Yesu katika sura ya Qur'ani na Uislamu, tumwamini Bwana Yesu katika sura ya Biblia na Ukristo, au tumwamini Bwana Yesu katika sura ya Uyahudi. Kadiri mada hii itakavyokuwa ikiendelea, utajifunza kitu mpenzi mtazamaji wangu, na utajua kwamba hapo ulipo umepatia ama umekosea. Lengo langu kubwa mimi ni kukupa angalizo, kukupa angalizo ili uyafanyie kazi maamuzi yako ya kuamini. Kama yako sahihi, endelea kubaki hapo. Kama unaona yana mashaka, endelea kufanya jitihada katika kumtafuta Mungu. Msomi mmoja kutoka kanisa la Sabato anaandika kitabu, amekiandika Jitihada aina ya binadamu katika kumtafuta Mungu. Jitihada aina ya binadamu katika kumtafuta Mungu. Yaani mwanadamu anatakiwa ajishughulishe, mwanadamu anatakiwa aiumize kichwa ili apate kujua njia na jitihada anazofanya katika kumjua, kumtambua na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni sahihi ama hapana. Hiyo ndio lengo langu na sina lengo jingine, mpenzi mtazamaji wangu. Nataka ukae katika sura hiyo ili ujifunze maandiko katika sura hiyo. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia Injili halisi. Tulitaka kujua na tuliacha maswali kadhaa ambayo wewe mwenyewe umeendelea kuwa nayo na majibu. Injili halisi ambayo Bwana Yesu aliyopewa na Mwenyezi Mungu na ile ambayo inatumika leo na Wakristo, ipi injili sahihi? Na tulirejea maandiko kwa wewe ambaye ndio itakuwa mara ya kwanza unaangalia maudhui hii katika sehemu hii ya pili. Huenda ulipitwa na sehemu ya kwanza, hukupata kujua sehemu ya kwanza tulizungumza nini. Tulianza na maandiko mawili. Qur'ani sura ya 5 aya 46. Mwenyezi Mungu anasema, na tuliwafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam, ambaye alikuwa akisadikisha kitabu cha Torati kilichokuwa kabla yake, na tukampa Injili iliyokuwa ikisadikisha Torati iliyokuwa kabla yake, Injili ambayo ina uongofu na nuru. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Nabii Isa au Yesu kitabu kinachoitwa Injili. Hii ni Qur'ani sura ya 5 aya ya 46. Mwenyezi Mungu anaonyesha alimteremshia Yesu kitabu kinachoitwa Injili. Na tukasoma Marko 1:14-15. Tukasoma Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Tukasema Marko 1:14 nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari ya Mungu, habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu anasema wakati anakwenda Galilaya alikuwa akihubiri habari njema ya Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Bwana Yesu alifundisha kwa maneno yake kitabu kinachoitwa Injili. Tukataka kujua sasa hizi Injili zilizopo kwenye Biblia ni za aje. Tukaenda katika utangulizi wa kitabu cha Injili ya Mathayo, ambayo utangulizi wa Injili wa Mathayo ni utangulizi wa Injili tatu katika kitabu cha Biblia Imprimatur. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo utangulizi nasema, Injili katika asili yake ni neno la Kiyunani, maana yake ni habari njema. Mwanzoni habari zenyewe za wokovu wa Bwana Yesu ziliitwa Injili.
Lakini baadaye waandishi mbalimbali waliosimulia habari za Bwana Yesu, maneno yao pia yakaitwa Injili. Kwa hiyo kati mujibu wa Biblia kuna injili mbili hapa. Kuna injili maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu aliyoteremshwa kwa Yesu, ambayo ndani yake ni habari njema zenye uongofu na nuru, ambayo kazi yake ni kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, ambavyo vitabu hivi vilikuwa vinaongoza watu na kuwapa nuru ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kuna injili ya pili ambayo ni simulizi ya kihistoria iliyofanywa na wanathiolojia wa Kikristo kwa lengo la kumshepu Yesu aonekaneje katika jamii, ajulikaneje katika jamii, asomekeje katika jamii. Hizi ni akili za wanathiolojia waliobobea ambao waliandaa mfumo wa injili nne zenye sura ya kumtambua Yesu kwa namna waliotaka wanathiolojia, kwa maslahi yao wanathiolojia, huku wakiacha ile injili halisi ambayo ni maneno matakatifu ya Mungu yaliyoteremshwa kwa Bwana Yesu. Badala yake wakatengeneza historia fupi ya maisha ya Bwana Yesu iliyogawanywa katika vitabu vinne, ambayo ya kwanza ni Injili ya Mathayo yenye sura 28, ya pili Injili ya Marko yenye sura 16, ya tatu Injili ya Luka yenye sura 24, ya nne Injili ya Yohana yenye sura 21. Kwa hizi peke yake unapata kujua kwamba injili zilizomo katika kitabu cha Biblia hizi ni injili historia zinazohadithia maisha ya Bwana Yesu na sio injili zilizo maandiko matakatifu, wahai na ufunuo ambao Mungu aliuteremsha kwa Bwana Yesu, kama unavyothibitisha ufunuo katika Amos 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu anateremsha ufunuo kwa manabii, na huu ufunuo ama wahai kwa Kiarabu ndio unakuwa kitabu. Kwa hiyo Yesu alipofunuliwa ufunuo, ule ufunuo ukaitwa Injili. Daudi alipofunuliwa ufunuo, ule ufunuo ukaitwa Zaburi. Musa alipofunuliwa ufunuo, ule ufunuo ukaitwa Torati. Muhammad alipofunuliwa ufunuo, ule ufunuo ukaitwa Qur'ani. Sasa ajabu ya kushangaza duniani leo iko hapa. Qur'ani, ufunuo aliofunuliwa Muhammad, tunauona dunia nzima ni ule ule mmoja wenye sura 114, juzuu 30, aya 6236, maneno 76440, herufi 322,373. Lakini ufunuo wa Musa aliyoteremshiwa Musa hatuuoni, bali tunaona historia ya maisha iliyotajwa juu ya tangu Adamu mpaka anakuja Musa anaondoka duniani. Hii bado inabaki kuwa sio Torati bali kitabu cha historia, kwa sababu Torati ni maneno ya Mungu aliyokuwa akifunuliwa Nabii Musa akiteremshiwa yeye ili awaambie wana wa Israeli wapate mahusiano bora baina yao na Mola wao. Lakini ndani ya Torati iliyopo ndani ya Biblia utakuta historia ya Nuhu, utasikia historia ya Sethi, utasikia historia ya kadha wa kadha. Haitaji kama kumbukizi. Mungu anataja tukio kwa lengo la kutoa mfano. Sasa badala yake ni historia ya maisha mazima, ambayo kwa kawaida hii inakuwa historia na haiwi maandiko matakatifu. Vivyo hivyo kwa Daudi, vivyo hivyo kwa Yesu. Ndio maana tumekaa hapa tukasema tuyadadavue, tuyatafakari, tuyachambue na kuyafanyia kazi maandiko matakatifu ili tupate kutambua historia ya utata iliyogubikwa kati iliyoyagubika maisha ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Leo tunakwenda kuitambua na tunakwenda kujifunza, na hii ni sehemu ya pili ya maudhui hiyo. Naomba tufuatane pamoja bila ya kupepesa macho, utapata kitu. Utapata kitu. Naomba nikuambie msemo huu. Naomba niutaje msemo huu. Yawezekana ninachokisema unakidharau. Yawezekana ninachokisema hukipendi kwa sababu mimi ni Muislamu na sigda. Yawezekana ninachokisema kinakuwia ugumu kukikubali kwa sababu msemaji humtaki, humuamini. Lakini naomba nikuambie msemo ufuatao. Hakuna upuuzi ulio upuuzi mtupu. Hakuna upuuzi ulio upuuzi mtupu.
Hakuna upuuzi ulio upuuzi mtupu. Japo uwe upuuzi, ndani yake kuna kitu kitakuwa cha thamani ambacho kinabebwa na hako na huo wingi wa upuuzi. Sasa ikiwa utayachukulia maneno yangu ni upuuzi, basi usiyafanye kuwa ni upuuzi mtupu. Angalia pointi utakayoibeba kutoka kwenye haya unayoyaona kuwa ni upuuzi. Utajifunza kitu na ipo siku utapata hoja ya kujua haki iko wapi, batili iko wapi, nini unapaswa kufanya. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo yangu haya, sasa nataka turudi katika pointi ya msingi. Turudi katika main topic ili tujifunze kitu kikubwa juu ya ukweli wa historia ya maisha ya Bwana Yesu na Injili. Wanahistoria wa kithiolojia ama wanatheolojia wa Kikristo iliwachukua takriban miaka 500 kufanya tafiti, uchambuzi na uchunguzi juu ya maandiko ya vitabu mbalimbali vya historia vilivyoandikwa na watu mbalimbali vikihadithia maisha halisi ya Bwana Yesu, kisha kuyashepu maandiko hayo ya historia yalete sura ambayo jamii ya kizazi kinachokuja ipate kumuona Yesu katika sura wanayoitaka wanatheolojia hawa. Lugha nzuri ninayoweza kukwambia mpenzi mtazamaji wangu leo, muonekano alionao Yesu leo ndani ya Biblia, muonekano alionao Yesu leo ndani ya kanisa, muonekano alionao Yesu leo ndani ya nyoyo za Wakristo ni shepu iliyochongwa na Warumi kupitia mkono na akili za Paulo na vizazi vilivyofuata kwa lengo moja tu la kumfanya Yesu aonekane katika sura ya matakwa ya Kirumi na wala sio katika sura ya matakwa ya Mwenyezi Mungu aliyomleta nayo Bwana Yesu kwa Wayahudi kwa lengo la kuwaongoza. Na ndiyo maana Yesu unayemsoma leo katika Biblia ni tofauti na Yesu anayetamka katika maneno yanayonukuliwa ndani ya kitabu cha Biblia. Kwa mfano, ukisoma 5:17 Mathayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Haya ni maandiko ya Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya ya 17. Hebu tuisome aya hiyo tujifunze kitu kidogo kwa wewe mtazamaji wangu, huenda utapata kitu kwenye maandiko haya. Mathayo 5:17 inasema tunasoma kitabu cha Mathayo, tutasoma kitabu cha Mathayo. Naomba kuwa makini, tusikilize vizuri maelezo haya ili upate kitu ambacho kitakusaidia na kujifunza kitu kikubwa sana kutoka katika maandiko matakatifu. 2:6 Mathayo tunaanza. Tutaanza katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6. Andiko linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Andiko linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya 6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Haya ni maneno, ni kipengele cha aya kilichowekwa katika historia ya maneno yaliyokuwa yakifunuliwa Bwana Yesu. Manake hiki ni kipande cha wahai kilichofunuliwa kwa Bwana Yesu juu ya wana wa Israeli. Na mwandishi Mathayo katika sura ya 2 aya 6 amekiweka kipande hiki. Na unapokitazama kipande hiki katika maandiko kimewekewa bodi ile maandishi ya kuboldi, alafu kimelazwa. Ni maneno tofauti na yaliyopo juu, yaliyopo chini. Chenyewe peke yake kimekuja kwa maneno hayo, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa maana hiyo, uko ujumbe Mungu kupitia Injili aliupeleka kwa Bwana Yesu, Akiwataka awafunulie maandiko kutoka kwa Mungu, na yeye ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kama ilivyo katika Qur'ani sura ya 25 aya 51, wama arsalnaka illa kafatan linnasi, hatukukutuma Muhammad ila tumekuleta we mjumbe kwa watu wote. Kwa hiyo Qur'ani ilionyesha Muhammad kaletwa kwa watu gani, na hapa Injili inaonyeshwa Yesu kaletwa kwa watu gani. Lakini Warumi walipokuwa wakitengeneza Injili zilizomo kwenye vitabu, ima Injili ya Mathayo yenye sura 28 au Injili ya Yohana yenye sura 21 au Injili ya Luka yenye sura 24 au Injili ya Marko yenye sura 16, walimshepu katika design ambayo anaonekana leo katika Injili au katika Biblia, walimshepu katika design ambayo anaonekana leo kanisani, walimshepu katika aina ambayo anaonekana kwenye mioyo ya Wakristo wote duniani. Haya ni mipango na elimu iliyofanywa na wanathiolojia wa Kirumi kwa lengo la kumtumia Yesu kama lugha ya matangazo kwa kusudio la kushepu imani ya Kirumi iliyokuwa ikitumia jina la Yesu kama bango la matangazo, hali ya kuwa maisha halisi na mafundisho halisi ya Bwana Yesu ni tofauti na mpango uliopangwa na kanisa na wanathiolojia wa kanisa ili kumshepu Bwana Yesu kwa sura ambayo jamii inamuona nayo leo. Kwa hiyo leo Bwana Yesu unayemuona sasa sio yule Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu. Bwana Yesu unayemuona sasa katika Biblia, huyu ni Yesu aliyetengenezewa shepu, aliyetengenezewa muonekano na Warumi kwa malengo na maslahi yao wao binafsi. Na ndiyo maana Bwana Yesu tangu alipozaliwa katika 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu wa mbari ya Daudi jina lake Yusufu, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akafadhaika moyoni mwake akiwaza salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama umepata neema kwa Mungu, nawe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Ukisoma Luka 1:26-32, maneno haya yanaonyesha Yesu anatajwa namna atakavyozaliwa, mama yake alivyotakiwa kupata mimba, namna malaika alivyopeleka habari ya kuzaliwa. Lakini katika Luka 2:5-6 mpaka 7, Bwana Yesu anazaliwa na anaonekana utaratibu wake wa kuzaliwa ulikuwaje. 2:5-6 inasema kama ifuatavyo. Luka 2:5-6. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya pili kuanzia aya nambari 5. Kitabu cha Luka, Luka 2:1, tunaanza hapo. Luka 2:5-6 inasema, tunaanza mstari aya nambari 5. Tuanze Luka 2:1, tutakwenda mbele kidogo ili tujifunze kitu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba yaandikwe orodha ya majina yote waliopo katika ulimwengu. Orodha hii ndiyo ile ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwapo liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye alikuwa ni wa mbari ya Daudi, ya mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye alikuwa na mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu walikosa nafasi katika hori, walikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Andiko nasema Yusufu alimbeba mkewe wakaenda mpaka Galilaya, kwa sababu yeye alikuwa mbali ya Daudi. Akaenda mpaka mji unaitwa Nazareti, akapanda Uyahudi, akafika katika mji wa Bethlehem, yeye pamoja na mkewe wakakaa huko. Mkewe akajifungua mtoto mwanamume kifungua mimba, mtoto mwanamume kifungua mimba. Mtoto huyu ndio yule aliyetakiwa kuitwa jina lake Yesu.
Akafunguliwa, akajifungua, akazaliwa mtoto anaitwa kifungua mimba, akazaliwa. Kwa hiyo Bwana Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akazaliwa na mama yake alokuwa akiitwa Mariamu. Hii ni historia ya maisha ya Yesu. Hapa hakuna injili, kwa sababu injili ni maneno ya Mungu aliyoyafundisha Yesu. Ukisoma Marko 1:14-15 nasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Kwa hiyo maneno ya injili ni maneno matakatifu ya Mungu aliyompa Yesu ambaye aliyahubiri. Hapa tunaambiwa namna Yesu alivyozaliwa akiwa mdogo, akalala, akazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akalazwa katika holi ya kulia ng'ombe akiwa mdogo amelala. Maandiko haya yanakwenda yanaonyesha Bwana Yesu alivyokuja kutahiriwa. Ukisoma katika 1:8 Luka, Yesu alivyokuja kutahiriwa akiwa mtoto wa siku 8. Bwana Yesu akatahiriwa. Lakini baada ya hapo maandiko yanakwenda mbali zaidi. Baada ya kuzaliwa na kutahiriwa, maandiko hayaonyeshi Bwana Yesu aliishije. Yaani baada ya kuzaliwa na kutahiriwa siku ya 8, Biblia imekuwa kimya, haisemi chochote kwamba Yesu baada ya hapo alikuwaje. Maandiko yataishia Yesu alizaliwa akatahiriwa siku ya 8. Maandiko yana stop, hayaoneshi Yesu alisema alifanya nini. Mpaka Yesu anakuja kutimia umri wa miaka 12 ndiyo Yesu anakuja kutajwa tena tangu alipoachwa siku 8 baada ya kutahiriwa. Swali la kujiuliza, tangu siku ya 8 mpaka siku ya 12 Yesu alifanya majukumu gani? Majukumu aliyoyafanya Yesu kama mtoto wa miujiza ni yepi? Yameandikwa wapi? Yaliwasaidia kina nani na kwa namna ipi? Waliomshepu Yesu aonekane kwenye Biblia leo, waliyaondoa hayo kwa maslahi ya nani? Walitaka watu wasijue nini? Sijui unanielewa msikilizaji na mtazamaji wangu, natumai kuna kitu unajifunza. Bwana Yesu anaonekana mimba yake, anazaliwa, siku ya 8 anatahiriwa. Alafu maandiko hayazungumzi chochote tena juu ya Bwana Yesu mpaka Bwana Yesu anatimia miaka 12. Luka 2:41. Luka 2:41. Sikiliza vizuri maandiko. Tunasoma kitabu cha Mathayo. Tunasoma kitabu cha Mathayo, naomba kuwa makini tusikilize vizuri maelezo haya ili upate kitu ambacho kitakusaidia na kujifunza kitu kikubwa sana kutoka katika maandiko matakatifu. 2:6 Mathayo tunaanza. Tutaanza katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6, andiko linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Andiko linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya 6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Haya ni maneno, ni kipengele cha aya kilichowekwa katika historia ya maneno yaliyokuwa yakifunuliwa Bwana Yesu. Manake hiki ni kipande cha wahai kilichofunuliwa kwa Bwana Yesu juu ya wana wa Israeli. Na mwandishi Mathayo katika sura ya 2 aya 6 amekiweka kipande hiki. Na unapokitazama kipande hiki katika maandiko kimewekewa bodi ile maandishi ya kuboldi, alafu kimelazwa. Ni maneno tofauti na yaliyopo juu, yaliyopo chini. Chenyewe peke yake kimekuja kwa maneno hayo, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa maana hiyo, uko ujumbe Mungu kupitia Injili aliupeleka kwa Bwana Yesu, akiwataka awafunulie maandiko kutoka kwa Mungu, na yeye ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kama ilivyo katika Qur'ani sura ya 25 aya 51, wama arsalnaka illa kafatan linnasi, hatukukutuma Muhammad ila tumekuleta we mjumbe kwa watu wote. Kwa hiyo Qur'ani ilionyesha Muhammad kaletwa kwa watu gani, na hapa Injili inaonyeshwa Yesu kaletwa kwa watu gani. Lakini Warumi walipokuwa wakitengeneza Injili zilizomo kwenye vitabu, ima Injili ya Mathayo yenye sura 28 au Injili ya Yohana yenye sura 21 au Injili ya Luka yenye sura 24 au Injili ya Marko yenye sura 16, walimshepu katika design ambayo anaonekana leo katika Injili au katika Biblia, walimshepu katika design ambayo anaonekana leo kanisani, walimshepu katika aina ambayo anaonekana kwenye mioyo ya Wakristo wote duniani. Haya ni mipango na elimu iliyofanywa na wanathiolojia wa Kirumi kwa lengo la kumtumia Yesu kama lugha ya matangazo kwa kusudio la kushepu imani ya Kirumi iliyokuwa ikitumia jina la Yesu kama bango la matangazo, hali ya kuwa maisha halisi na mafundisho halisi ya Bwana Yesu ni tofauti na mpango uliopangwa na kanisa na wanathiolojia wa kanisa ili kumshepu Bwana Yesu kwa sura ambayo jamii inamuona nayo leo. Kwa hiyo leo Bwana Yesu unayemuona sasa sio yule Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu. Bwana Yesu unayemuona sasa katika Biblia, huyu ni Yesu aliyetengenezewa shepu, aliyetengenezewa muonekano na Warumi kwa malengo na maslahi yao wao binafsi. Na ndiyo maana Bwana Yesu tangu alipozaliwa katika 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu wa mbari ya Daudi jina lake Yusufu, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akafadhaika moyoni mwake akiwaza salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama umepata neema kwa Mungu, nawe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Ukisoma Luka 1:26-32, maneno haya yanaonyesha Yesu anatajwa namna atakavyozaliwa, mama yake alivyotakiwa kupata mimba, namna malaika alivyopeleka habari ya kuzaliwa. Lakini katika Luka 2:5-6 mpaka 7, Bwana Yesu anazaliwa na anaonekana utaratibu wake wa kuzaliwa ulikuwaje. 2:5-6 inasema kama ifuatavyo. Luka 2:5-6. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya pili kuanzia aya nambari 5. Kitabu cha Luka, Luka 2:1, tunaanza hapo. Luka 2:5-6 inasema, tunaanza mstari aya nambari 5. Tuanze Luka 2:1, tutakwenda mbele kidogo ili tujifunze kitu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba yaandikwe orodha ya majina yote waliopo katika ulimwengu. Orodha hii ndiyo ile ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwapo liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye alikuwa ni wa mbari ya Daudi, ya mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye alikuwa na mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu alikosa nafasi katika hori, walikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Andiko nasema Yusufu alimbeba mkewe wakaenda mpaka Galilaya, kwa sababu yeye alikuwa mbali ya Daudi. Akaenda mpaka mji unaitwa Nazareti, akapanda Uyahudi, akafika katika mji wa Bethlehem, yeye pamoja na mkewe wakakaa huko. Mkewe akajifungua mtoto mwanamume kifungua mimba, mtoto mwanamume kifungua mimba. Mtoto huyu ndio yule aliyetakiwa kuitwa jina lake Yesu.
Akafunguliwa, akajifungua, akazaliwa mtoto anaitwa kifungua mimba, akazaliwa. Kwa hiyo Bwana Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akazaliwa na mama yake alokuwa akiitwa Mariamu. Hii ni historia ya maisha ya Yesu. Hapa hakuna injili, kwa sababu injili ni maneno ya Mungu aliyoyafundisha Yesu. Ukisoma Marko 1:14-15 nasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Kwa hiyo maneno ya injili ni maneno matakatifu ya Mungu aliyompa Yesu ambaye aliyahubiri. Hapa tunaambiwa namna Yesu alivyozaliwa akiwa mdogo, akalala, akazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akalazwa katika holi ya kulia ng'ombe akiwa mdogo amelala. Maandiko haya yanakwenda yanaonyesha Bwana Yesu alivyokuja kutahiriwa. Ukisoma katika 1:8 Luka, Yesu alivyokuja kutahiriwa akiwa mtoto wa siku 8. Bwana Yesu akatahiriwa. Lakini baada ya hapo maandiko yanakwenda mbali zaidi. Baada ya kuzaliwa na kutahiriwa, maandiko hayaonyeshi Bwana Yesu aliishije. Yaani baada ya kuzaliwa na kutahiriwa siku ya 8, Biblia imekuwa kimya, haisemi chochote kwamba Yesu baada ya hapo alikuwaje. Maandiko yataishia Yesu alizaliwa akatahiriwa siku ya 8. Maandiko yana stop, hayaoneshi Yesu alisema alifanya nini. Mpaka Yesu anakuja kutimia umri wa miaka 12 ndiyo Yesu anakuja kutajwa tena tangu alipoachwa siku 8 baada ya kutahiriwa. Swali la kujiuliza, tangu siku ya 8 mpaka siku ya 12 Yesu alifanya majukumu gani? Majukumu aliyoyafanya Yesu kama mtoto wa miujiza ni yepi? Yameandikwa wapi? Yaliwasaidia kina nani na kwa namna ipi? Waliomshepu Yesu aonekane kwenye Biblia leo, waliyaondoa hayo kwa maslahi ya nani? Walitaka watu wasijue nini? Sijui unanielewa msikilizaji na mtazamaji wangu, natumai kuna kitu unajifunza. Bwana Yesu anaonekana mimba yake, anazaliwa, siku ya 8 anatahiriwa. Alafu maandiko hayazungumzi chochote tena juu ya Bwana Yesu mpaka Bwana Yesu anatimia miaka 12. Luka 2:41. Luka 2:41. Sikiliza vizuri 39 ili tuende sawa sawa. Luka 2:39. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, alirejea Galilaya mpaka mjini kwao kuitwao Nazareti. Yule mtoto akakua, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda, mstari wa 41, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipotimia umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Kwa hiyo Bwana Yesu baada ya kuzaliwa siku ya kwanza, siku ya 8 akatahiriwa, Biblia inatambua. Baada ya siku ya 9, Biblia haisemi chochote Yesu aliendelea na maisha gani mpaka anatimia miaka 12. Tangu siku ya 9 Biblia haisemi Yesu alifanya nini mpaka siku ya 12, mpaka siku ya miaka, mpaka Bwana Yesu anatimiza miaka 12. Bwana Yesu anatajwa tena namna alivyokuwa, yale aliyoyafanya. Inasemekana ulikuwa wakati wa sikukuu, wazee wake huenda kila mwaka huko Yerusalemu wakati wa sikukuu ya Pasaka. Yesu naye alikwenda nao, naye alikuwa na umri wake wapata miaka 12, na walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuimaliza sikukuu, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakidhani ya kuwa wamefuatana naye kati ya jamaa zao. Na walipokwisha kumkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona ndani ya hekalu katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake zilivyokuwa za ajabu. Wakastaajabu fahamu zake namna zilivyokuwa za ajabu. Walipomuona wazazi wake walishangaa. Mama yake akamwambia Bwana Yesu, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Yesu akawaambia, kwa nini mnanitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa maana ya neno hilo alilowaambia. Bwana Yesu ana miaka 12. Wanamkuta baba yake na mama yake, wanamkuta yuko ndani ya hekalu, anajibizana maswali na wakuu wa makuhani, anauliza maswali ambayo katika hali ya kawaida alipaswa kuuliza mtu nabii au mwenye ufunuo kutoka kwa Mungu, kwa sababu aliuliza maswali yanayohusiana na Torati, aliuliza maswali yanayotokana na hekalu ambayo kwa umri wa miaka 12 asingeyajua, asingekuwa na elimu hiyo. Watu wakashangaa kwa namna ufahamu wake ulivyokuwa mkubwa. Hapa liko swali la kujiuliza. Tangu Bwana Yesu alipokuwa na siku ya 9 baada ya kutahiriwa mpaka anafika mwaka wa 12, anakwenda katika hekalu, anawahoji maswali wazee hekaluni. Hii miaka yote 12 na miezi kadhaa alikuwa anafanya kazi gani? Alifanya maneno gani? Na kazi gani aliifanya? Hilo la kwanza, ambayo hayo hayakuandikwa. Na kwa nini hayakuandikwa? Kwa sababu haiwezekani tangu siku 9 mpaka anamaliza miaka 12 anafika hekaluni, Bwana Yesu ndiyo awe na cha kusema, hali ya kuwa miaka yote 12 alilala nyumbani kama mgonjwa. Haiwezekani. Yako mambo Bwana Yesu aliyafanya, yako mambo Bwana Yesu aliyahubiri, yako mambo Bwana Yesu aliyafundisha, lakini kimsingi mababa wa kanisa hawakuyaweka. Hawakuyaweka kwa maslahi ya nani? Hawakuyaweka kwa malengo gani? Waliyafanya hivyo kwa lengo la kumshepu Yesu katika sura unayomuona nayo wewe leo ndani ya Biblia, ndani ya kanisa na ndani ya moyo wako, kwa malengo waliyoyakusudia mababa wa kanisa. Lakini andiko nasema Bwana Yesu alipokuwa ndani ya hekalu aliuliza maswali, akajibiwa. Wale watu wakashindwa, wakapata shida kutokana na ufahamu wake Bwana Yesu, namna alivyokuwa akiyahoji maswali. Ni maswali gani alikuwa akiyahoji? Yalikuwa yanahusu nini? Kwa nini wale walishangaza kwa ufahamu wake Bwana Yesu, umri wa mwaka 12 na ukubwa wa maswali yenyewe? Kwa nini waeleze tukio alilolifanya Yesu bila ya kutaja kile alichokifanya Yesu ndani ya tukio lenyewe? Mababa wa kanisa wamekuficha haya kwa lengo lao mahususi, kwa makusudio yao na madhumuni yao. Wameyaficha kwa lengo gani? Wanataka umtazame Yesu, umuone Bwana Yesu kwa sura unayoiona ndani ya kanisa, kwa sura unayomuona ndani ya Biblia, kwa sura unayomuona ndani ya moyo wako. Umuimage Bwana Yesu kwa sura hiyo uionayo, ambayo ukichunguza sio sura sahihi uliopaswa kumtambua nayo Yesu. Ndiyo maana Bwana Yesu unamuona kwa sura hiyo. Hata katika aya hii haonyeshwi Bwana Yesu hayo maswali yenyewe yalikuwa maswali gani, kwa sababu hata mama yake na baba yake walipomkuta walimsikia hayo maswali anayouliza. Kwa nini hayo maswali yasiandikwe? Kwa nini hayo majibu ya watu yasiandikwe? Kwa nini yasiwe staajabu ambayo sisi tungejifunza leo kwa maswali yaliyoulizwa Yesu na majibu aliyokuwa nayo Bwana Yesu katika maswali? Kwa nini si tusiandikiwe kwenye Biblia? Kwa sababu Yesu alimuimage kwa njia unayomuona nayo leo, na lau angemuimage kwa njia ambayo Mungu alitaka Bwana Yesu aonekane, basi wewe usingemuona hivyo na usingekuwa katika Imani ulionayo, kwa sababu ni kitu tofauti. Imani aliyotakiwa kuwa nayo Bwana Yesu, imani aliyokuwa akiifundisha Bwana Yesu na imani walioipanda katika maisha yanayoonekana nayo Bwana Yesu ni imani mbili tofauti. Ndio maana hivi vitu vya msingi hapa vimeondolewa. Natumai utakuwa umejifunza kitu. Lakini hilo sio jambo kubwa. Jambo kubwa zaidi baada ya hii Luka 2:39 mpaka 42 inayoonyesha Bwana Yesu akiwa na miaka 12 anaonekana ndani ya hekalu anauliza maswali. Baada ya miaka 12 Biblia haielezi Yesu tena alifanya nini, alikuwa wapi, alifanya kazi gani, katika umri gani, isipokuwa alipokuwa na umri wa miaka 30. Ina maana kutoka miaka 12 mpaka miaka 30, kwa kipindi cha takribani miaka 18, Bwana Yesu hajulikani alifanya nini. Ukitaka kuamini hilo, tutasoma kitabu cha Luka ili tupate kwenda sawa na wewe, ili upate kunielewa na kusudia nini. Luka sura 20 mstari wa 21. Kwanza tutasoma kitabu cha Luka, Luka 3:23. Luka 3:23. Baada ya miaka 12 Bwana Yesu alifanya kazi gani mpaka wapi? Luka 3:13 inasema. 3:13 Luka inasema. Luka 3:23. Tasoma kitabu cha Luka sura ya 3 aya nambari 23. Ndugu yangu unayetazama na kujifunza haya, hebu jifunze kitu upate kuona. Luka 3:23 inasema, 3:23, 2:21, 22. Sikiliza vizuri maelezo haya. Luka 2:21 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo katika Luka 2:21 Bwana Yesu anaonekana anakwenda kutahiriwa na anaonekana anatahiriwa akiwa na umri wa miaka 21. 1:26, 2:26, 2:41 anaonekana yuko kwenye hekalu. 2:41 anaonekana yuko kwenye hekalu. Samahani, nalitafuta andiko ambalo nilikuwa nalikusudia ili tupate kuona kitu ambacho unaweza kujifunza kwa faida kubwa. 20:21. Nimeshaipata andiko 3:23 Luka. Tunaanzia aya ya 22. Kitabu cha Luka sura ya 2 aya 22 mpaka 23 itakwenda kutupa maelezo mazuri ya kile ambacho tunakusudia kukieleza. Kisha zilipotimia siku 3:22, Luka 3:22 inasema, iko hapa. Luka 3:22, 23. Naam. Luka 3:21 tunaanzia. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akabatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, unayependezwa naye. Mstari wa 23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, alikuwa umri wake umepata miaka 30. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, umri wake ulikuwa umefika miaka 30.
Akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Kwa hiyo Luka 3 aya 22 na 23 inaonyesha Bwana Yesu alianza kufundisha akiwa na miaka 30. Kuna swali la kujiuliza. Tangu Yesu alipokuta hekaluni akiwa na umri wa miaka 12 mpaka anaanza kufundisha miaka 30, hii miaka yote alikuwa anafanya kazi gani? Hilo swali A. Lakini B, aliwezaje kuwa na elimu iliyowastaajabisha watu akiwa na miaka 12 ambayo Mafarisayo walistaajabu elimu yake bila ya kuwa alikuwa na elimu ya kufundisha? Swali la kujiuliza, tangu miaka 12 mpaka miaka 30, kipindi cha miaka 18, Bwana Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Hii miaka 18 Bwana Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa hafundishi? Alikuwa hafanyi ibada? Alikuwa hafundishi maneno ya Mungu? Hapa liko swali la kujiuliza. Majibu ni kwamba yako mambo aliyoyafanya Bwana Yesu kuanzia umri wa miaka 12 alipotoka pale hekaluni mpaka miaka 29, alikuwa na mambo anayafanya, lakini mababa wa kanisa, wanathiolojia wa kanisa walifanya maksudi, wakakaa chini, wakayapitia, wakayatafakari, kisha wakayashape maandishi yote na mafundisho yote yaliyomhusu Bwana Yesu, wakayaandika wanavyotaka wao kwa maslahi yao, ili Bwana Yesu aonekane kwa sura unayomuona nayo leo katika Biblia, aonekane Bwana Yesu kwa sura anayoonekana nayo leo kanisani kama Mkristo, kwa sura anayoonekana nayo Bwana Yesu katika nafsi yako wewe leo unavyomuona, umuone Bwana Yesu hivyo, hali ya kuwa Bwana Yesu mwenyewe hakuonekana kwa sura ulionayo. Na ndiyo maana katika Biblia huwezi kukutana na injili halisi ambayo Mwenyezi Mungu kamshushia Bwana Yesu ili iwe mwongofu na nuru kwa watu na kuongoza katika njia iliyonyooka. Badala yake injili unayokutana nayo leo ndani ya Biblia inakuwa injili ambayo imebeba maisha ya Bwana Yesu ya kihistoria ya maisha yake, badala ya kubeba injili ambayo ni mafundisho matakatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu aliyateremsha kuyaleta kwa Bwana Yesu ili yawe uongofu na nuru. Ndiyo maana katika Biblia kuna injili aliyoifundisha Yesu, Marko 1:14-15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akabatizwa. Alipokwisha kubatizwa akarudi kwa nguvu ya Roho akiwaambia watu tubuni na kuiamini Injili. Lakini ipo injili ambayo ni mafundisho ya wana theolojia wa Kikristo walioeleza historia ya Bwana Yesu ambayo imewekwa kwa mkanganyiko, injili ambayo ni tafsiri, ni injili ambayo ni kauli, taarifa za wasomi wa kithiolojia walioandika maisha ya Bwana Yesu, ambayo maisha hayo wameyashepu kwa sura unayomuona nayo Bwana Yesu, ima katika injili yenye sura 28 au kwenye injili ambayo ameiandika Mathayo, au sura ambayo unamuona nayo Bwana Yesu katika injili ya Marko yenye sura 14, au sura utakayomuona nayo Bwana Yesu kwenye injili ya Luka yenye sura 24, au sura utakayomuona nayo Bwana Yesu kwenye injili ya Yohana yenye sura 21. Lakini kimsingi injili zote nne zilizomo ndani ya Biblia sio injili alizoletwa nazo Yesu, kwa sababu hata kihistoria injili nne unazoziona ndani ya Biblia leo zimeandika miaka 40 baada ya Bwana Yesu kuondoka. Injili zote nne unazoziona ndani ya Biblia leo zimeandikwa miaka 40 baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani. Yaani kuanzia mwaka 40, mwaka wa 60 mpaka 100 na ndiyo injili nne zilizomo ndani ya Biblia unazoziona leo ziliandikwa kwa mara ya kwanza. Maana yake kwamba injili zilizomo ndani ya Biblia leo ni injili ambazo hazina mahusiano na Bwana Yesu, kwa sababu ziliandikwa zaidi ya miaka 40 baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba walimshepu Bwana Yesu kwa muonekano unaomuona nao leo, ili umfanye Bwana Yesu katika dini unayomuona nao leo, ili iwe rahisi kumuamini Bwana Yesu kwa dini unayomtangaza nayo leo, Hali ya kuwa Yesu mwenyewe hakuifundisha wala kuitangaza dini hiyo kwa utaratibu huo. Ndiyo maana 24 kitabu cha Mathayo aya ya kwanza mpaka ya 6 zinasema kama ifuatavyo. Mathayo 24 inasemaje? 24 6 1. 24 1 6 Mathayo inasema, kitabu cha Mathayo sura 24, naomba sikiliza vizuri mpenzi mtazamaji wangu, ujifunze kitu katika jambo hili. Mathayo 24:1 inasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin, amin nawaambia, halitosalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokwisha kuketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Huu ndio utabiri wa Bwana Yesu juu ya namna watakavyomshepu yeye, kumfundisha yeye na kumwelekeza yeye ili watu wamuone Yesu kwa sura hiyo. Kwa hiyo Yesu unayemuona leo katika Biblia alishatabiri kwa maneno yake ambayo yamewekwa kwenye kifungu hiki cha Mathayo sura 24 kuanzia aya 4. Nasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Wewe unaweza kuwa shahidi kwa shepu hii ilosukwa na wanathiolojia kwa miaka 500 ya kumfundisha kwamba Yesu ndiye Kristo aliyeletwa duniani kama Bwana na Mwokozi. Watu wanamuamini au hawamuamini? Jibu, wanamuamini, na watu wengi wamepotea kwa sababu ya maneno ya uongo yaliyotangazwa na kufundishwa katika kitabu hiki. Ukisoma katika Mathayo sura 24 mstari wa 4 unasema, Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hii ndio sura ambayo wanatheolojia wa Kikristo waliipanga kuifundisha, kuionesha na kuielekeza mbele ya watu ili Yesu aonekane kwa sura hiyo, hali ya kuwa watu wanadanganywa wengi. Sasa wewe ni wajibu wako tu kutafakari, kuamini na kuyafanyia kazi. Aina ya Yesu unayemsoma leo na kujifundisha leo ndiyo yule Yesu aliyoletwa na Mungu kwa shepu na muonekano alioutaka Mungu, au kwa sistimu hii ya kudanganya wengi? Kwa sababu Bwana Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi. Hali ya kuwa Yesu mwenyewe mafundisho yake yote yanafanana na mafundisho ya Torati, yanafanana na mafundisho ya Injili, yanafanana na mafundisho ya Qur'ani, yanafanana na mafundisho ya Zaburi. Kamwe hayafanani na mafundisho ya kufundishwa yeye ni Kristo, kwa sababu hayo yanapelekea watu wengi kudanganywa. Mpenzi mtazamaji, maelezo juu ya kueleza habari ya Injili ni mapana na mengi, lakini muda utosheke kwa hapa leo ili tujifunze juu ya maisha ya Bwana Yesu na historia iliyo na mkanganyiko mkubwa ya maisha ya Bwana Yesu iliyozungumzwa ndani ya kitabu cha Biblia. Leo utakuwa umejifunza kitu na umegundua haki iko wapi. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.